Maoni yangu ni very simple and I ask anybody to use his common sense. Mafuta si Kenya peke yake imeongezeka. It's all over the world. Mafuta imeongezeka. It's everywhere. They know vita ya Iran. Wacha hiyo sasa, kitu kingine watu wajui. Hata hizi barabara zinakuwa promised. Tuombe Mungu sana kwa sababu lami hakuna. Hakuna lami saa hii, kuna shida. Kwa sababu lami nyingi ya kutengeneza mabarabara ilikuwa inatoka Iran. Mafuta na hiyo ni ya kutoka huko. Na rais alifanya mzuri baada ya kuongezwa kulingana na ratio ile ilikuwa iko. Alirudi aka intervene. Eh? Akaweza kufanya ile subsidy inafanyagwa ya kurudisha mafuta nini? Chini kwa kiwango ile angeweza. Hiyo serikali ingine, na ninafurahi kwa Kimani, huyu kijana ya Moro aliambia Ndindi Nyoro, sasa unapiga kelele, you are doing politics, lakini wewe nani alipitisha hii? Si yeye ndio alipitisha kutoka 8 to 18%. Eh? Sasa ile katiba, ile finance bill, nani alipitisha, Ndindi Nyoro? Si ni wewe ukiwa chairman wa nini? Eh? Wewe ndio ulifanya hiyo wa budget, ukafanya vijana wafanye nini? Vijana wakufe. So Kenyans, take care of these people. They may not ride you on the tribal line. Ndio mfikirie that they are the best. Hapa hatuna mtu naitwa Mother Teresa. No. It is interest and money. Hakuna Mother Teresa tuko naye. Both side hakuna. Na wale nao wanakula wakionyesha wengine tumbo. Mjichunge sana. Na mimi naomba kama wazee, ukiwa umetajirika, umetengeneza pesa, usiende ukamata tumbo. Hiyo ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Usioneshe mtu tumbo kama umeshiba. Be very careful, be humble. Na hiyo siasa mnafanya, wacha iendelee tu. Hata hapa Nakuru vile naona mnaendelea, mnapanga panga, mnapanga panga. Mtakuja hamjua ili hamjui. Let me tell you. Wengine tumenyamaza. We are quiet. Tuna watch pole pole tu. Ũhoro wa maguta rĩ, tutige siasa cia maheni. Maguta nĩ tũĩ Iran mbara ĩrĩa ĩkuo. We know. Israel na Iran na America nĩ tũĩ. Kainyu mũtaroraga TV muone atĩrĩrĩ, right now njĩra ĩrĩa ya maguta ya kũhingũrĩra Iran ĩrarehete thĩna makagiria gũtirĩ maguta mangĩthiĩ tiga kũrĩa marenda thĩ iria marenda. Trump arahũrana nginya rĩu nĩ marangiri nĩ kũhingũrwo. Na yahingũrwo maguta mekwambĩrĩria gũcoka thĩ. No nĩ mambĩrĩria gũcoka thĩ, America maguta mao nĩ marĩ igũrũ nĩ macokete thĩ. Ona gũkũ nĩ megũcoka thĩ maguta. Nĩ tũtige kũigĩrĩra mũndũ nĩ ũndũ wa ũkabira na ũru. Nĩ ng'ania, nĩ maguta maya, nĩ thirikari yongerera, nĩ ng'ania yongerera. Institution ĩrĩa ĩthondeketwo ya kũmenya price ya maguta rĩ, yongerera rĩ, president na intervene arathondeka mbeca imwe cia thirikari nĩ igũcario subsidy ĩrĩa ĩkagwo ithi mwena ũrĩa nĩgetha maguta macokacoke na macoka thĩ marĩ 220 something, eh? Yes, rĩu nĩ macokire thĩ 190 something. Mũreka namo siasa nĩ kasongo nĩ kasongo. Cira wa mũru nĩ ũcio ta cira wa mwega. Harĩa president eka wega nĩ tuge nĩ harĩa eka ũru nĩ tũmugĩrĩre na tũmwĩre nĩ eka kĩ nĩ eka ũru na nĩyo right, no tũtigathiĩ na raini ya ũkabira.
William Ruto, damu ya watoto ambao wameuawa na serikali yako itakuchizisha. Amechizi hajachizi? Amechizi hajachizi? Mnasikia sasa William Ruto umeanza kusema kwamba watu wa bodaboda waeke mafuta ya taa kwenye pikipiki. Hiyo ni kuchizi, sio kuchizi? William Ruto, hata ukimaliza barabara ya Tigoni mpaka Mau Summit kwa miezi 8 ambaye haiwezekani, bado William Samoei Ruto mwaka kesho aende wapi? Aende wapi? William Ruto, koti ilisema kwamba kuna walimu 44,000 ambao wanafaa kuwa kazini, na wewe unadanganya umewapa kazi na ni kibarua. William Ruto, kabla shule ifunguliwe Jumatatu inayokuja, hawa walimu ukuwa umewapa kazi, lakini hata ukiwapa kazi, William Ruto 2027, William Ruto wapi? William Ruto wapi? Mwisho, William Ruto, wewe mwenyewe umesema hutaki kuishi Kenya. Kwa hivyo hiyo 2027 nyumbani haimaanishi Sugoi. Wewe panda ndege peke yako, enda Sugoi. Umetuchokesha, hatukutaki hii Kenya.
Vijana mumeambiwa kwamba nyinyi mnakunywa petroli, mnakunywa mafuta ya kerosene. Mimi nataka niambie Kasongo, mimi nataka niambie rais, na mnisikize vizuri. Tuesday ijayo tunaambia Rais Ruto hiyo pesa ya wizi ya mafuta akuwe ameteremusha.
Tutakutana kwa ground, hiyo lazima abadilishe. Wacheni kuambiwa mambo ya Iran. Ma Iran kitu gani? Wewe unajua kitu inaitwa Strait of Hormuz, hiyo ni ujinga. Mimi nataka kuambia rais, hiyo mafuta ameiba arudishe, atapike mafuta, lazima irudi ile bei alikuwa nayo. Hatutaki kudanganywa sisi. Na tunamwambia kwamba tumemwachilia sana, lakini anaendelea kutunyanyasa. Mimi nasema asanteni sana, Tuesday tukutane ground, vijana wetu tuko pamoja. Harambee! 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 Asanteni sana.
Wapi makofi ya senator?
Kuwa vijana wetu tunakupatia red card siku ya leo. Nataka tumpatie red card, red card, red card, red card. Ya pili, kwa sababu ya kupandisha mafuta Kenya, wananchi waumie, tunakupatia red card. Wakenya tunasema kwa sababu umeshindwa na uongozi, sisi tuko tayari kukupeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Ya mwisho, kuna watu wanazunguka wakitaja watu wakiwatisha na kuwaambia ati wataongezea kura. Ukijaribu kuongezea kura, tutakuwa Wakenya milioni 1 pale Nairobi, tuseme kwenda nyumbani kwa sababu wananchi wamechoka. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante sana. William Ruto, Wetangula, Wetangula, Ichung'wah, nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi ni watu wazuri. Mmeonesha kuwa kweli kabisa we shall not give William Ruto one extra minute in power in 2027. William Ruto ameharibu uchumi, ameharibu elimu, ameharibu mambo ya afya. Mmeamua William Ruto aende? Mmeamua William Ruto aende? Nataka wote tuinue mkono hivi. Nikisema people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. Our power. People power. Our power.
Hey! Nakuru oye! Harambee! Harambee! Nataka kuanzia na maneno ya historia. Hapa Nakuru ndio waanzilishi wa Mau Mau walikutana mara ya kwanza kuunda hiyo kamati ya Mau Mau kuleta uhuru nchi hii. Fred Kubai, Kungu Karumba, Achieng' Oneko walikutana hapo Nakuru. And now the call of history beckons us one more time to come to Nakuru and launch a new liberation movement. Wangapi wamekubali tubadilishe Kenya? Nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono.